Unanichukulia mimi fala?
Mimi kwetu hakuna shida.
Mimi sio fala.
Mwenyewe.
Wewe kaka kila siku unanizingua zingua hapa mimi. Habari za saa hizi?
Salama, karibuni.
Asante. Mzee, sikia bwana, mimi mwanao nimemleta, kuanzia leo simtaki tena.
Marhaba, karibuni. Naam. Taki mwanangu.
Eh, simtaki kwa sababu ananizingua. Shemeji, mwanamke kama anakuzingua wewe unafanyaje?
Shida nini? Hebu subiri.
Usinichukulie mimi fala.
Hebu subiri kwanza. Mmekuja kwangu au bado mko kwenu mnabishana mambo yenu?
Hapa tuko kwako.
Basi sasa nisikilize. Umemrudisha binti yangu
Eh, ni mimi nimemrudisha bwana.
kwa begi. Nilikuwa natafuta njia ya kumpata bibie.
Ah, kwa hiyo ndio umemwagiza afanye vurugu ili nimrudishe.
Babangu hawezi kuniagiza upumbavu kama huo hata kidogo.
Sasa umsikia anavyosema?
Sasa umefanya vizuri kuja.
Sasa unajua alikuwa ananitia nini?
Wewe bibie, umeona hii eneo hili hapa? Ile eneo mimi kuuza kuja Mwarabu kakako alikuwepo kule. Ipo hela. Ipo kama milioni 6 hivi. Sasa nilichofikiria kwamba kwa sababu mimi umri wangu najua baba yenu yupo, ambaye anapaswa kurithi au kupata hiyo haki ni nyinyi.
Ndio baba.
Katika hizo hela mimi nataka tugawe nusu kwa nusu. Tatu kwa nyinyi, mimi nibaki na 300. Na kwenye hilo ndio nilikuwa naongea na kaka yako hapo katika jinsi gani naweza kupata. Sasa baadaye bahati nzuri umerudi ndani.
Mzee, mzee, mzee.
Bwana, asante sana.
Asante sana shemeji.
Haina shida.
Nenda bwana, nenda, nenda baba
Baba. Haya
Nenda shemeji.
kitu gani?
anazungumzika tu haya.
Nini tena sasa shemeji?
Yepi sasa amezungumzika?
Haya anazungumzika tu. Mke wangu, rudi nyumbani bwana, haya anazungumzika mzee.
Sitaki, sitaki,
Ah, twende bwana mama mtu.
Yepi?
sitaki, usilete begi langu.
Twende mama mtu bwana, si anazungumzika haya si.
Sitaki. Baba mwambie.
Mbona sielewi sasa?
Basi ataleta begi mwenyewe.
Baba, wagomba nao ndio wapata nao. Mimi nishapatana na mke wangu, tuondoke bwana.